Ni aje mambo, mambo ni vipi, mambo ni aje aje, mpenzi mtizamaji, hopo upo vyema kabisa na unafanya vizuri kwenye chochote ambacho utakuwa unafanya muda huu. Kama unavyojua kazi yangu kubwa ni moja tu, si nyingine bali kukuletea wewe zote trending kwa social media na kila kona, lakini pia ninazo zile za ndani ndani. Hii ni moja ya trending habari huko kwa social media ikimuhusu Mimi Mars ama Chuga Queen Diamond Platnumz pamoja na mpenziwe Mimi Mars Marioo. Sasa Marioo bana, siku ya jana alikuwa na session ya maswali na majibu kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa Insta story. Alikuwa akichati na fans wake live bila chenji, na akawapa fursa mashabiki ya kumuuliza maswali mbalimbali ambayo wanatamani kuyajua, ya vitu mbalimbali ambavyo wanatamani kuvijua kutoka kwake kuhusiana na mziki wake, lifestyle yake, mapenzi na kila kitu ambacho kinamhusu. Of course sometimes mastaa wanafanya hivyo ili kuwa connected na mashabiki zao. Sasa alipoweka hii segment, maswali yalitiririka kwa wingi sana sana sana, kila mmoja akihoji swali lake, lakini pia moja kati ya swali ambalo limetrendi zaidi na likamfanya Marioo afunguke kumhusu Diamond Platnumz na Mimi Mars ndilo limekuwa gumzo huko kwenye mitandao ya kijamii, linazungumziwa sana, na hiyo imetokea mara tu baada ya moja shabiki kupitia ukurasa huo wa Instagram wa kwake Marioo kumtandika swali kwa kumuuliza ni tukio gani lililowahi kukuumiza. Amemuuliza sasa Marioo kwamba yeye tukio gani limewahi kumuumiza kwenye maisha yake. Sasa majibu ya Marioo ndiyo yamekuwa gumzo, cause Marioo ameweza kujibu short and clear kwa kusema yapo mengi, ila nilivyoonaga ile clip ya video ya rafiki yangu wa kike anaogelea kwenye pool la bro ilinigusa sana ile. Hicho ndo kitu amekiandika Marioo kwenye ukurasa wake wa Instagram akielezea vile zile video ambazo zilisambaa kipindi fulani, actually ilikuwa ni mwishoni mwishoni mwa mwaka jana wa 2021. Kuna video zilisambaa Mimi Mars alikuwa na Diamond Platnumz kama picha hapo zinavyojionyesha, waliogelea pamoja, zikazuka story nyingi sana, lakini pia ikasemekana Mimi Mars yuko kwenye penzi na Simba. Na actually pia Diamond Platnumz aliconfess pale kwenye ukurasa wake wa Instagram akasema anampendaga Mimi Mars ila ndio hivyo na nini na nini. Na baadaye bwana tukaja tukaona exclusive interview ambayo alifanya Mimi Mars ku clear up the air, akasema kwamba ni kazi kati yake na Diamond Platnumz na tutaiona, lakini from there onward hatukuona progress ya kazi wala chochote kile, so yakabaki njia panda hayo. Na leo ghafla binivu Marioo ameturemind hilo tukio, na of course limekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wanaliulizia, wanaliongelea na linafanya mambo yamezidi kuwa mengi, japokuwa muda bwana ndo umeshindwa kutosha hivi. Sasa ukiachana na hili swali ambalo limemgusa Marioo na kudai kwamba alitendwa na Diamond Platnumz na Mimi Mars kuonekana kwao pamoja kulimuumiza, pia kuna maswali mengine kadha wa kadha ambayo yameulizwa, ikiwemo kwamba ni lini anatarajia ngoma na Alikiba, na kwa upande huu amesema suni tutegemee kupata ngoma mpya kutoka kwake na Ali Saleh Kiba ama mfalme wa mziki wa Bongo Flava. Ukiacha hivyo pia amefunguka pia kwamba licha ya kwamba Mimi Mars na Diamond Platnumz walimkera kera fulani hivi kwa kuonekana kwenye pool pamoja, lakini pia anatarajia kuachia kazi na Simba soon as possible. So kuna ngoma pia itatokea baina ya Simba na Mtumbadi Marioo. So mashabiki wajipange kinomanoma kutoka kwa Marioo, kuna vingi na hizo ni baadhi tu ya korabo. Ukiacha hivyo pia amefunguka kwamba kuna ngoma nyingine tena anatoa na Harmonize tofauti na ile ambayo Wameshatoa Yanaogopa, ngoma ambayo inafanya vizuri sana ikitengeneza headline za hapa na pale. So ana kolabo na wasanii wote wakubwa Tanzania. So hiki ni kitu kikubwa sana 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 sana. Na turudi kwenye pointi, Marioo mara nyingi sana amekuwa akikana hadharani kwamba hayupo kwenye mahusiano na Mimi Mars, lakini hili jambo bana, wanakuambia penzi kitovu cha uzembe. Amekuwa akikana mara nyingi, lakini pia amekuwa akionekana na Mimi Mars mara nyingi, tofauti pia na kuonekana naye, amekuwa pia akifanya vitu vingi sana ambavyo vinaonyesha kwamba wapo kwenye mahusiano, na hakuna hata mmoja kati yao amewahi kuadmit kwamba wana mahusiano, lakini ni watu ambao wanapendana sana na penzi lao ni la moto sana na limekuwa likizua stori za hapa na pale kwa namna tofauti tofauti, na hivyo pia kupelekea vitu vingi visemwe na kuibuka kwenye mitandao ya kijamii. Sasa nataka mpenzi mtizamaji, kutokana na kila kitu ambacho nimekuletea hapa kumhusu Marioo, penzi lake na Mimi Mars na kila kitu ambacho amekifunguka, kwa upande wako wewe una yapi ya kumshauri Marioo? Kwa sababu penzi lake bana limekuwa likisikika kwa muda mrefu, hatuoni progress, na labda sasa achukue action nyingine, aende step nyingine ili Mimi Mars bana asionekane kwenye mapol na watu wengine. Wewe unasemaje mpenzi mtazamaji? Naomba unipe maoni yako hapo chini kwenye box la maoni. Mie sito hesitate kupita hapo niweze kusikia mtizamo wako, kwa sababu pia mtizamo wako ni moja kati ya kitu ambacho nafurahi sana pale napoona komenti zako, na kinanipa nguvu mimi ya kurejea hapa ili nije nikujuze mengine mengi ambayo yanajili na kutengeneza headline, lakini pia kuchukua nafasi huko kwa social media. Na kingine ambacho nakukumbusha mpenzi mtizamaji, na kusihi sana, tafadhali sana, na kuomba endelea kubaki na mimi hapa hapa ukiendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa mara tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia unatakiwa kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho mie kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati ujao. Na kupenda sana na kuthamini sana, japokuwa mie kwa hivi sasa sidhani kama na lolote lile lingine la kukwambia wewe ambao umekuwa ukinifuatilia na kunipa support mara zote, zaidi ya neno kwa heri.